Utajua kwamba watu wanampenda Lissu kwa maana Lissu ni Mtanganyika, ni Mtanzania wa kweli ambaye ameamua kupigania watu wa chini na kukataa watu kuonewa. Shindana na Salum Mwalimu ambaye hajawahi gombea. Salum Mwalimu hajawahi gombea mahali kokote akashinda. Hajawahi kuwa diwani ndani ya Chadema. Alienda kugombea udiwani nani ubunge Zanzibar akakosa. Tulishamweka pale Kinondoni kugombea wakati wa kifo cha Akwilina. Akasaidiwa na chama kizima, bado wananchi wakamkataa. Kweli unashindana na Salum Mwalimu kwenye urais, unaleta aibu kwenye taifa letu. Salum Mwalimu ambaye sisi tumekaa naye mpiga dili tu, yaani mtu ambaye hana sera, hakubaliki, hana ushawishi, ni Mzanzibari ambaye hawezi kushawishi Wazanzibari ambao hawafiki milioni 2 au milioni 1. Kweli unaenda naye kwenye uchaguzi? Unaenda na uchaguzi na Mpina mgombea ubunge ambaye umemkata. Yaani hivi unategemea kwenda na Mpina kwenye uchaguzi kweli? Na tukapata hizi mali. Tunataka kulahani hiki kitu. Na pia tunaomba serikali ijue. Tunajua kabisa Salum Mwalimu kwa sababu kati ya watu waliopeleka ile kesi alikuwa ni mmoja wapo akajiondoa. Leo hii amewekwa kwenye mpango wa vile vyama maalum vya kumsindikiza Mama Samia Ikulu. Kwa sababu Salum Mwalimu pamoja na ACT na wao wengine wamewekwa kusindikiza bibi harusi aende kwenye harusi yake ya Novemba. Sisi tumekataa. Salum Mwalimu tunakujua, Chadema tumekaa na wewe, tukajua ulivyo. Arusha umefanya mikutano, tukisema habari ya bandari unatuzuia ukiwa naibu Zanzibar, tukisema kwamba Wamasai wanateswa unatuzuia kwa sababu ya maslahi yako. Lakini Arusha tulisimama kusema ukweli kwa sababu wana Ngorongoro walioteswa ni sehemu ya wananchi wa Arusha na wanachadema walikuwepo ndani mwao. Na tuko imara na wananchi wetu wako sawasawa. Hatuwezi kuihofia CHAUMMA kwa sababu CHAUMMA ni kachama kampito. CHAUMMA ni chama kinachomsindikiza Mama Samia Ikulu. Na ukitaka kujua Arusha waliokwenda CHAUMMA ni wachache sana. Yaani ukiwahesabu hawezi kufika watu wanne. Wanne hawafiki hapa Arusha, na hata sio viongozi wengi wao. Kwa mfano Emma Kimambo ndiye amebaki huko. John hakuwa kiongozi. Ukitafuta mwingine aliyekuwa kiongozi, yani huwezi kumpata. Sasa ukiangalia hiyo CHAUMMA hapa Arusha iko wapi kaka? Haipo. Na hii CHAUMMA, yani tushinde kuiogopa ACT, tushinde kuiogopa NCCR ya miaka hiyo na kafu, tuje tuogope chama kinachoongozwa na Hashim Rungwe, tena kinaongozwa na mpigaji ambaye ni Salum Mwalimu na wakina Kigaila. Kaka, tunataka tuambie hivi, CHAUMMA hii na bahati nzuri naomba nikwambie, mimi ni mwenyekiti wa mkoa, tayari kuna ambao wameanza kulia vile viti vya ubunge walivyoahidiwa na udiwani na nini, wamekuta Hashim Rungwe ana watoto wawili, alafu kuna wengine watatu ambao wamenunuliwa ndio watapewa. Hao wengine wameomba kurudi. Na juzi nimemweleza katibu wa mkoa, jana nimezungumza naye. Hivi hao watu wakirudi tuwapokee au tusiwapokee? Akaniambia tutapeleka kwenye vikao vya mkoa kwa pamoja, pamoja na mashaurizano na majimbo. Wametaka kurudi kwa sababu wamesema ile hela inayotolewa ile kale kaposho anakopata Salum Mwalimu wa kuendesha chama kanaishia kwa watu ambao hawafiki sita. Na nitake tu kukumbusha, mtafuteni mtu anaitwa Julius Mwita ambaye ni mwanzilishi wa G55. Ni kweli kwamba alitangazwa yeye ni katibu wa secretariat ya CHAUMMA. Kwa nini amekimbia? Wewe jiulize, kwa nini Mwita amekimbia? Mwita amekimbia kwa sababu ameona ile ni genge la wapigaji. Kwa hiyo Arusha, kama CCM imeshindwa kututingisha, itakuwa ni CHAUMMA. Hakuna chama kinaitwa, yani CHAUMMA ni chama cha kusindikiza watu bungeni, halmashauri na Ikulu. Full stop. Ni chama cha maelekezo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka kusema hii hali ya kisiasa mnayoiona hata ya mahakamani, watu wetu wanakwenda mahakamani wanapigwa. Mwenyekiti wetu wa chama Lissu anasukumwa na maaskari wanaomlinda mpaka wanamwangusha chini mahakamani. Tunaona kila siku viongozi wetu wa chama wanazuiliwa kwenda kusikiliza kesi. Kesi zinapandikizwa, viongozi wetu wakuu wananyimwa kufanya shughuli za chama, na IGP awaambie polisi waache kuonea watu. Pamoja na hayo, ifike mahali hata hakimu ambaye ni jaji mkuu awakataze majaji kupokea kesi za aibu ambazo zimezalilisha taifa letu. Kwa hiyo kinachoendelea ni kuzuia Chadema ili kuimaliza na kuiua Chadema. Chadema haitakufa, ni mpango wa Mungu, iko kwenye mioyo ya watu. CCM sasa ndio inakwenda kaburini.
Mama Samia akubali reforms, aahirishe uchaguzi wa kesho kutwa, yeye aendelee kukaa madarakani. Sisi Chadema tutavumilia tuzipate reforms ili kila mmoja wetu hapa akigombea apate haki yake ya msingi. Asante sana. Mwandishi wa habari, umeuliza swali zuri na mimi nilijibu kwa ufasaha. Sisi Chadema tunafanya siasa na Chadema tunapigania rasilimali na kupigania wanyonge na kuwapigania Watanzania. Ni kwa nini tunaungana na Polepole kwa sasa? Kwa sababu agenda ya Polepole ni no reforms no election, na agenda yetu kuu kwenye nchi ni no reforms no election. Agenda ya Gwajima ni no reforms no election. Amesema wazi, unamfungia Tundu Lissu ndani, unapambana na nani? Sasa kama hata ACT wakija na agenda hiyo, kwa mfano amesema juzi Mbatia, no reforms no election. Yeyote anayekuja kwenye agenda yetu kuu tunamsapoti kwa sababu tunajenga taifa moja, wote ni Watanzania. Kwa hiyo Chadema sisi agenda yetu kuu ni hiyo. Mfano swala la Yanga tumelipinga. Yanga ni timu ambayo itakiwi kujihusisha na siasa. Wanavyokwenda kuwachangia CCM, mimi ni mwana Yanga, najisikiaje kuona kwamba timu yangu inaenda kuichangia CCM ambayo haikemei utekaji, ambayo kura zinaibiwa, tumeona hata wenyewe wameibiana kura, ambayo magari yamechomwa kule Sia haisemi. Hii Yanga ni Yanga gani?
Wangewachangia Chadema singekuwa na shida.
Kwa hiyo wao kama wao Yanga wangekuja kuchangia Chadema tungekataa hizo fedha kwa sababu sheria hairuhusu. Sheria hairuhusu, tungewakatalia. Kwa hiyo mimi nitake tu kusema kwamba hatukurupuki Chadema, tutamsapoti yeyote ambaye anaingia kwenye 18 zetu za no reforms no election, kwa maana huyo ameamua kuipigania Tanzania.